Ametuleta katika hema yake ili aweze kusema nasi. Kuna sababu zote za kumshangilia Mungu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mmeweza kufika katika semina yetu ambayo tuliifungua jana jioni, na leo ikiwa ndio siku ya kwanza tunaoanza rasmi mafundisho kuanzia asubuhi hii ya leo. Tutakuwepo mahali hapa mpaka jioni. Sogea katika madhabahu ambaye ndio mwalimu wetu wa kwanza katika siku ya leo ni mchungaji, mama mchungaji, karibu sana useme na kanisa.
BWANA YESU ASIFIWE. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Amka salama, si kwa uwezo wetu wala sio kwa sababu tunajua kuomba, isipokuwa ni kwa neema tu. Mbarikiwe ninyi mlioweza kufika. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa jina ni Mama Bandiko au Christina Elia Bandiko. Kwa asili Ndumuha. Enda Tanga pia tuko pamoja, tukienda Kigoma tuko pamoja. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao Bwana amenijalia kuweza kuongea mahali hapa. Ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Naomba tuombe kwa ufupi. Baba, ninakukaribisha katika wakati huu. Roho yako Mtakatifu apate kutufundisha sote kwa uongozi wa Roho yako Mtakatifu. Ninakemea na kuharibu hila zote za shetani zisipate nafasi mahali hapa. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Kichwa cha somo letu la saizi nasema, patana na ndugu yako uishi kwa amani. Mungu akubariki uliokuja na daftari. Patana na ndugu yako uishi kwa amani. Kama tulivyosikia mama akitoa ushuhuda hapa, alikuwa amekasirishwa na ndugu zake, akasema mimi nikiwa mkubwa, nikiwa mkubwa. Sijui kama aliweza kupatana na ndugu zake, alitengeneza.
Tulipatana, maisha yakaendelea.
Amina. Basi pasipo kupatana na ndugu yako, lakini utakuwa unakaa bila amani, utakuwa una kitu tu moyoni kinakutesa, kinakunyima amani. Hata baba akikutuma utaitika hivyo hivyo, mama akikuita utaitika hivyo hivyo, mpaka atakuuliza, kwani mwanangu ni vipi? Sasa kama aliyekuudhi ni mkubwa, unakataa tu. Sana sana unaweza kusema ni kweli fulani ameniudhi hivi na hivi na hivi, lakini yakubidi uishinde ile hasira. Uwe umeokoka mwaka gani, mwaka gani, mwaka gani, lakini inakubidi uwe na amani. Pasipo amani, pamoja na kazi zako zote ulizozifanya katika wokovu, itakuwa ni kazi bure. Isipokuwa muombe Mungu akuwezeshe ili upatane na ndugu yako, awe ameokoka awe hajaokoka, lakini upatane naye. Labda swali litakuja, ameniudhi, amenikataza nisiende kanisani. Ziko hekima za aina mbalimbali mpaka utamuingia tu, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha jinsi gani ya kumuomba ruhusa ya kwenda kanisani. Ni kufanya zile shughuli tu anazokutuma mara kwa mara, matokeo yake anakuruhusu. Basi utapatanaje na mwenzio? Ni kutokana kama amekuudhi, utapatana kwa njia ya maombi kwanza. Pasipo maombi huwezi kufanya kitu. Kila utakachofanya utakuwa unakifanya tu kwa akili zako na hakitapendeza, kwa sababu hujamtanguliza yeye ambaye ni mwalimu wako. Ukimtanguliza yeye uliyempokea, kwa sababu ulipoingia kwenye toba au ulipoingia kwenye wokovu ulisema namkataa shetani na mambo yake yote. Sasa hiyo hasira unaiweka ndani yako kwa ajili ya nani? Maana uliyempokea ni Bwana wa amani, na uliyemwacha ni Bwana wa hasira, ni baba wa uongo, kila kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo usimpe nafasi akaingia kuiharibu kile ulichokipokea. Wako watu wengi, naingia sasa kwenye Somo. Wako watu wengi wanaishi na ndugu, jirani, marafiki, mpendwa, walikuwa wanaishi kwa amani vizuri, lakini wakikorofishana kidogo tu wanasahau kama walikuwa wakipatana. Ule upendo uliokuwepo kwanza unafutika kabisa, si ndio hivyo jamaa? Kwa hiyo unakuwa unaishi na mwenzio vizuri, mnasaidiana, mnaombeana, mnasaidiana kwa kila hali, lakini akikuudhi kidogo tu, yale yote ya nyuma yanafutika, linakumbukwa lile kosa kidogo tu. Haimpendezi Mungu. Na hilo kosa kidogo linaweza likakusababishia ushindwe kuishi kwa amani. Ukiishi kwa amani kuna faida zake, na ukiishi bila amani kuna hasara zake. Huo si mpango wa Mungu, maana Mungu wetu yeye ni upendo. Soma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 21. Yohana wa kwanza, naomba usome. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 21.
Nasoma kwa jina la Bwana. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mpaka mstari wa ngapi?
21.
Okay. Ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amina. Neno limejieleza, liko wazi. Yeye ni upendo na yeye tumempokea. Huo ugomvi unatoka wapi? Jua ni yule adui anayekuletea uweze kushindwa safari yako uliyoamua kuipitia au kuingia. Safari inapokuwa ndefu, kuna uchovu wa aina mbalimbali. Kwanza utasikia kiu, mara mwili miguu imechoka, mara jasho, Yote hayo ni masumbufu au ni vitu ambavyo vinataka kukuchosha usiifikie ile safari. Kwa hiyo uchovu mwingine unakuja kama hivyo kukorofishana. Unaishi na mwenzio, yamkini labda wewe ni mwanafunzi, unamtegemea mtu fulani aweze kukusaidia mambo fulani katika masomo yako, lakini ghafla tu anakuambia bwana, mimi hapa nimeshindwa, kwa hiyo tafuta ustaarabu. Tayari huyo ameshakuvurugia mpangilio ambao ulikuwa umeutegemea kwa njia za akili. Lakini utamkimbilia yeye ambaye ni Bwana aliyekuokoa na aliyemuumba yeye. Maana aliyemuumba yeye ndio aliyekuumba wewe, na aliyefungua mlango wa wewe kusaidiwa na yule ni yeye. Huyu anayeingia kufuta ule uhusiano wa masaidiano anatoka wapi? Ni adui, hapendi ufanikiwe. Lakini ingia kwenye magoti, mlilie Mungu, Bwana, umependezewa nikomee hapa. Maana hata neno linasema usimwache elimu aende zake. Inakuwaje sasa niachie hapa? Mungu ninakataa. Unaingia kwenye chumba cha ndani cha maombi. Mungu ninakataa, ninahitaji kuendelea. Ninakuomba Baba, lia na Mungu, lia na Mungu, nyenyekea, Mungu mwenyewe atamkarabati. Lakini Bwana, naona endelea, tutaangalia mambo yanavyokwenda. Mungu wako atakujibu. Lakini ukiingia na wewe, wewe mwenyewe ulisema utanisaidia hivi na hivi, lakini sasa inakuwaje? Utaiongeza hasira iliyoko ndani yake. Huwezi kujua nani ameingilia ndani ya moyo wake hata kutaka kukuvurugia wewe usiendelee. Mipango ya Mungu ni sisi kuendelea mbele katika yale mazuri, sio uende urudi nyuma, uende urudi nyuma. Hapana, inatubidi tuyashinde majaribu yanayotujia kwa njia yoyote, ni kwa njia ya maombi tu. Maombi mazuri sana ni ya wewe na Mungu, lakini kama mwanadamu utahitaji msaada. Utatafuta mtu ambaye unaona huyu mtalia naye, utamshirikisha. Lakini angalia yule unayemshirikisha asije akapeleka taarifa kule. Ndio maana nikasema maombi mazuri ni ya wewe na Mungu, lakini kama mwanadamu kuna kuzidiwa, ngoja nimwambie mwenzangu anisaidie. Je, mwenzako huyo yukoje? Hana makwazo na mwenzie? Maana kuokoka ni kuingia kwenye njia ya utakatifu. Sasa utakapokuwa umemshirikisha yule ambaye hayuko katika njia ya utakatifu, je, atalibeba ombi lako sawasawa na jinsi wewe unavyotegemea, au atakurudisha nyuma? Hata yule unayetaka kumshirikisha ombi lako, kabla hujamshirikisha, ingia kwanza kwa Mungu, muulize Mungu, huyu atanisaidia? Wako wengine tumeokoka kweli, unasema anakusaidia, ngoja nimwambie hili na hili, umelikuta kwingine. Utakuwa na nguvu tena? Huwezi kuwa na nguvu ya kuendelea. Lakini kwa kuwa Mungu ni upendo, ng'ang'ana na Mungu. Kwani ulipoomba sala ya toba uliomba na mwingine? Si uliomba sala ya toba mwenyewe? Si ulikata shauri mwenyewe? Ukampokea Yesu wako wewe mwenyewe? Ng'ang'ana na Yesu wako. Habari za kusema nisaidiwe weka pembeni, isipokuwa kwa ajili ya ubinadamu. Ndio maana tunakimbilia kuomba msaada. Lakini kuomba msaada sio dhambi. Sijasema, nimesema msiombe msaada, sio dhambi. Lakini unayemwomba msaada yukoje kwa Mungu? Tunaendelea. Ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 15 mpaka 17, hayo ni matunda ya shetani, nadhani tunayafahamu, au tusome? Haya, tusome
Galatia 5 mstari wa 17.
wa 15 mpaka 17.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Mwili hutamani kushindana na roho.
Shindana na mwili. Na hayo mambo ya kulana na kung'atana na kukorofishana yanakuja kwa sababu ya mwili. Lakini utakapokuwa katika roho, kila kitu kitakapokuja wewe utakuwa kama usikii, japo unasikia. Lakini kwa ajili umempokea Roho, utahitaji kutunza Roho wako Mtakatifu aweze kukuongoza katika lile jambo ambalo unapenda liwe. Jina la Bwana libarikiwe. Elewa kuwa hasira na chuki na vinginevyo vinatoka kwa shetani. Na shetani yupo kwa ajili ya binadamu na Mungu yupo kwa ajili ya binadamu. Lakini kwa sababu yule tuliyompokea ni mwenye uwezo wa vyote, basi na sisi tunayashinda yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Maadamu umejitoa kweli kweli, usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma, hakika yatakushinda mengi ambayo unayahitaji. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
Mungu hapendi watu wake wagombane. Ukisoma Mambo ya Walawi 19 mstari wa 16 mpaka 18. Ukisoma Warumi 12 17 mpaka 19. Mwanzo 32 9 mpaka 13. Mwanzo 33 1 mpaka 7. Sasa sijui tuendelee au tusome.
Nianze na Walawi
Anza na Mambo ya Walawi 19
mstari wa
wa 16 mpaka 18.
16 mpaka 18. Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Mtazishika amri zangu, usiwaache wanyama wako wa mfugo nitarudia. Mtazishika amri zangu, usiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo za namna mbili zilizochanganywa pamoja.
Haleluya.
Amen.
Usipande mbegu mbili shambani mwako, wala usivae nguo za namna mbili katika mwili wako. Kiwa na maana unavaa suruali na sketi, wewe mwanamume, inawezekana sana sana utakuwa kama kidogo hazimo kichwani. Lakini matendo yetu ndivyo yalivyo. Unachanganya, unakuwa mwenye mchanganyo. Sasa aliyeokoka hana mchanganyo. Aliyeokoka ni ndio ndio, hapana hapana. Ndugu uliyeokoka, usilipize. Inauma katika mwili, lakini kisasi ni cha kwake yeye uliyempokea. Inabidi ushinde. Kwa akili zako wewe huwezi kushinda, lakini ukimuomba Mungu anaweza kukuondolea uchungu. Ndugu mwenzio akikuudhi, kweli viko vitu vinauma. Labda hapa nisimame kidogo nitoe ushuhuda. Wakati nilipokuwa mama mchungaji chini ya mchungaji mme wangu, sasa hivi ni mshirika wa Temeke. Utauliza kwa nini wale TAG itikadi zetu ni moja, maana mama mchungaji akifa anashika mama. Mimi sijashika, ndio maana niko mshirika Temeke. Wakati niko ni mama mchungaji, tulipigwa vita vya aina mbalimbali. Akatokea mzee wa kanisa mmoja, Ambayo si mazuri. Akaona havitoshi, akamnenea na mchungaji. Akaona havitoshi, akachukua hatua ya kuandika kama wazee wa kanisa, yeye mmoja akayaandika yale mambo yote, akapeleka kanisa mama. Sijui niseme ashukuriwe Mungu, mchungaji hakuwepo wa kanisa mama, walikuwepo wazee wa kanisa. Kasema haya mambo ameyafanya Bandiko huyu huyu ambaye alikuwa hapa kanisa hili, huyu huyu ambaye alikuwa mwanakwaya ndio amefanya haya haya haya, na mke wake huyu huyu alifunga naye ndoa hapa. Uzushi huu. Yakawekwa kwenye dustbin. Kwa sababu gani? Maisha yako au tabia zako ni ngao yako.
Amen.
Bandiko alikuwa anafahamika kanisani tangu ni mwanakwaya. Naposema Bandiko ni yule mume wangu ambaye mchungaji. Alikuwa anafahamika tabia zake, mwenendo wake, kila kitu. Leo akaorodheshewa mambo yote haya haya haya, na mke wake ameorodheshewa haya haya. Hayakupokelewa. Akuridhika, akaamua kwenda mwenyewe. Mchungaji, tulileta barua hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi sijaipata. Hujaipata, basi ni hivi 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 hivi. Kwa hiyo mnasemaje? Hatumtaki yule mama mchungaji wala mchungaji hatuwataki. Sema kama hamumtaki formula yetu ni ninyi muondoke, lakini mchungaji abaki. Wakaona bila kumie, yani ni vigumu. Tutaondokaje wakati yeye hatumtaki? Aondoke yeye. Kwa ufupi tulifukuzwa. Mume wangu alikuwa ni mtu kwa sura hivyo anaonekana mkali, lakini alikuwa ni mtu ambaye wa kujishusha sana. Hata mtoto kama huyu akimkosea anamwambia bibi, naomba unisamehe. Hakuweka ule uume, mimi ni kichwa. Katika Mungu alikuwa anasimama katika yale yanayempendeza Mungu. Alisema ardhi ni mali ya Mungu. Sijaitwa kwa ajili ya kugombana, nimeitwa kwa ajili ya kupatana. Kama ninyi mnaniona sistahili kuwepo hapa, Mungu aliyeniita eneo hili atanipa sehemu nyingine. Sasa yale mambo mimi niliyabeba, Yule mama nilimchukia. Nilimchukia, nilimchukia, yani nilimchukia. Hata kula ninashindwa. Hebu niwaambie, hebu niwaulize kwa mfano tu, huyu mama si ndio pake hapa? Alafu ghafla tu nakuja mimi na kiburi changu, naambia wewe sio mahali pako hapa, hapa ni pa kwangu, nitaeleweka? Basi ndivyo ilivyokuwa. Nilitunza vitu moyoni, lakini vilikuwa hasara kwangu. Nilichelewa kuvitoa, hasara kubwa niliipata. Usitunze hasira moyoni mwako. Nilichelewa kuvipata mpaka mme wangu akaniambia, wewe huyo sio njia ya mbinguni. Utashindwa kwenda mbinguni kwa ajili ya kumweka huyo mtu moyoni. Hebu omba Mungu akupe kuachilia. Kwa nini unamweka moyoni? Yaani ilikuwa kwa kweli nilimbeba, lakini nilichukua gharama, niliingia kwenye gharama, kwa hivyo haikuwa rahisi. Nilichukua siku kadhaa kufunga na kuomba ili ule uchungu utoke. Ndugu, haikuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu, jinsi nilivyokuwa nikijiingiza kwenye maombi na kuomba msaada wa maombi, hatimaye yule mtu naweza hata nikamkumbatia. Kama Yesu angenichukua wakati ule, wokovu wangu wote ulikuwa bure. Kwanza nilisinyaa, nilikonda, pamoja na kuwa ni mweusi, weusi uliongezeka kwa sababu ndani hakuna amani. Siishi kwa amani. Yule mtu kila kona naona yupo, akitokeza kule tu tayari moyoni nasikia vidonda vya tumbo vilikuja kwa ajili ya mtu huyu ambaye alinisingizia vitu fulani. Kwa hiyo nakupa ushuhuda wa uhakika. Ndugu, achilia kile ambacho kimeingia ndani ya moyo wako ambacho hakimpendezi Mungu. Utashindwa kumpokea Bwana Yesu kwa kumuweka mtu moyoni mwako. Kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni ndugu yako, kama ni mzazi, kama ni rafiki, achilia.
Omba Roho Mtakatifu akuwezeshe kuondoa uchungu moyoni. Kwa akili zetu hatuwezi, ni vigumu, lakini Mungu anaweza yote. Msihi Roho Mtakatifu akuwezeshe kuondoa hasira, kuondoa uchungu, ili uishi kwa amani. Ndugu, sura ilisinyaa, iliweka ndita hapa. Yaani ilikuwa kibibi zaidi hata dada yangu ambaye ninamfuata mara ya tano. Watu wananiuliza, kutoka huyu ndio wewe au kutoka huyu? Wakati ninamfuata kwa mara ya tano. Kwa sababu nilitunza muda mrefu sana kile kitu. Iliniumiza kupita kawaida. Ninaharibu vitu, ninavunja vyombo kwa ajili yeye anakula vya kwake vizuri, lakini mimi ninateketea kiroho. Hata mtu akiniambia simama hapo mchungaji, tulikuwa tunakorofishana, naomba usimame kutoa neno, hamna. Natoa nini? Nimemweka yule mwenyewe bwana wa hasira amekaa, nitatoa nini? Badilika ndugu yangu, usiwe kama mimi. Ngozi ilisinyaa hii, pamoja na kuwa ni mtu mzima, lakini ilizidi kabisa kabisa. Lakini Bwana wa amani, nilimwomba rehema, alinirehemu. Sasa hivi ninao ujasiri hata kupiga gombo mbele ya yule mama. Ninamshukuru Mungu ameniwezesha. Kwa hiyo nikasema hiki kitu kila nitakaposimama nitawashuhudia watu wasiweke uchungu moyoni, utakukosesha kumuona aliyekuokoa. Yeye unayemweka moyoni hajakufia wala hana njia ya kukupeleka. Sana sana anatumiwa tu, na anayekuumiza inayoumia ni yule unayemthamini sana. Mungu atusaidie. Mungu anapenda mapatano. Sio kusema ukiokoka hakuna ukorofi, lakini korofishana, baadaye msameheane. Naomba tusome Mwanzo 33:1 mpaka 7. 33
Tusoma Mwanzo 33:1 mpaka 7.
mpaka 7.
Amen. Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao, akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara saba, hata alipomkaribia ndugu yake. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu. Nao wakalia. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hao walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu alionipa mtumwa wako kwa neema yake. Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama.
Amina. Yakobo aliyomchukia ndugu yake Yakobo, lakini aliweza kupatana naye. Pamoja na yote yaliyotokea huko nyuma, walisahau wakapatana. Huko nyuma tunajua historia ya Yakobo na Esau, walinyang'anyana ukubwa au baraka. Lakini baada ya kuishi katika, Esau akakimbia kwa kumwogopa ndugu yake, kutokana na ile historia ambayo walikuwa, sijui niizungumzie kidogo au tunaifahamu, ni kwamba baba yao wakati amekaribia kuondoka alimwambia Esau akamtafutie vinono ili aweze kula na kumbarikia. Mama akawa anasikia, na watoto wa mwisho ni vipenzi wa mama mara nyingi, na mara nyingi watoto wa kwanza ni vipenzi wa baba. Kwa hiyo baba Alikuwa anataka kumbarikia mwanae wa kwanza, lakini mama alipenda mwanae wa mwisho. Kwa hiyo mama akamwambia mwanae Yakobo, kachukua hiki na hiki, nimesikia baba yako anataka kumbarikia nani? Ndugu yako. Kwa hiyo fanya haraka, nifanye nitengeneze, kaleta hiki na hiki, naharakisha. Kaleta hiki na hiki bandani ili nitengeneze niweze kukupa upeleke baba aweze kula, aweze kukubarikia. Pamoja na kuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu, lakini Yakobo kama mwanadamu alishtuka, mama, mimi niko hivi, ndugu yangu yuko hivi, je, akisema nipapase? Kwa sasa hivi tunasema haitakuwa issue. Si ndio Viswahili vya sasa? Haitakuwa issue. Usijali, hayo yote na yawe kwangu. Basi kwa sababu hakuna anayekataa kizuri, kafanya kama alivyoagizwa, akachukua hatua akapeleka. Baba akasema, nani wewe? Akashtuka, mimi ni mwanao mzaliwa wa kwanza Esau, wakati ni Yakobo. Hebu sogea nikupapase. Sauti ni ya Yakobo, lakini mbona mwili ni wa Esau? Sijui aliweka vitu gani. Kwa hiyo akala, akaweza kumbarikia, akambarikia, akambarikia, akaondoka zake. Anakuja mwenye mbaraka ambaye baba alipenda. Baba, amka ule, nimekuja nimekuletea. Amka ule ili unibarikie babangu. Ni nani yule aliyekuja akachukua mbaraka wote? I say, inauma. Inauma. Nibarikie hata mbaraka mmoja baba. Ile baraka aliyoitoa haikuwa baraka. Utamtumikia mdogo wako, ni baraka hiyo kweli. Kwa hiyo hapo ndio ikawa chuki kati ya Yakobo na ndugu yake. Akasema hakika nitamfanyia kitu kibaya. Kwa wale Wahange wanasema ngondishuladi. Lazima nitalipiza. Hicho ni kisasi aliweka moyoni mwake. Lazima nitarudisha tu. Lazima nitamfanyia kitu. Mama akaona, mwanangu kimbia kwa kaka yangu Labani. Kakae huko. Tayari mbaraka wa kwanza, mbaraka wa thamani, mbaraka mzuri ameshaukosa mzaliwa wa kwanza, ameupata mzaliwa wa mwisho. Mama anafananishwa na kanisa. Mama anafananishwa na kanisa. Kwa sababu unapotoka huko na mambo yako ukija kulia kanisani, faraja inapatikana. Na mtoto akipigwa huko anakimbilia kwa nani? Anakimbilia kwa baba, anakimbilia kwa mama. Kwa sababu mama anajua jinsi ya kumbembeleza mtoto. Na wewe unapokuwa na matatizo huko kimbilia kulia kanisani. Maana kanisa linafananishwa na mama na mama anafananishwa na kanisa. Ni sawa baba, mama? Amina. Kwa hiyo ugomvi ulianzia hapo, ugomvi wa Yakobo na Esau. Lakini hawakupenda, wakakaa wakasema, hivi tutaendelea hivi mpaka lini? Hebu nitafute njia gani niweze kwenda. Esau anatafuta njia ya kumtafuta ndugu yake, na ndugu yake anatafuta njia ya kumtafuta ndugu yake, ili wapatane, waweze kuishi kwa amani, wamalize kwa amani. Wewe je, unao unayekorofishana nao au wapo uliokorofishana nao? Tafuta suluhisho, uishi kwa amani. Umemwona Mama Bandiko alikuwa haishi kwa amani. Kila wakati tu anashtuka mpaka tumboni unasikia moto, nilikosa amani. Na hawa walikaa bila amani. Lakini tutaishi hivi bila amani mpaka lini? Maisha yetu yatakuwaje? Wakamuomba Mungu kila mtu kivyake, kwa sababu Mungu anaijua nia ya yule na nia ya yule. Aliweza kuingilia kati, hatimaye kila mmoja akawa na nia ya kukutana na mwenzie. Hata mdogo alivyoweza kutuma ujumbe kwa kaka mtu, na kaka mtu kwa kuwa alikuwa ameshatamani kukutana na ndugu yake, moyo ulifunguka. Kwa hiyo ndugu yako anapokuja kukuomba msamaha, usifunge moyo kuwa mgumu.
Usifanye moyo kuwa mgumu, funguka. Utakapokataa yamkini utakufa katika uchungu na wokovu wako utakuwa ni bure. Nani umemwona akisema hivi? Unao ujasiri wa kumchapa, unao ujasiri wa kumuonya, unao ujasiri kwa njia yoyote ya kumwambia, kwa sababu wewe ulivyo na vile anavyofanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ishi kwa amani uweze kumaliza safari yako vizuri. Mungu wa mbinguni atusaidie. Unaisha mzuri kanisani, ukawa ni mtu wa kuwahi, ukawa ni mtu wa kufanya kazi za kanisani, lakini huko nyumbani afadhali ameondoka. Afadhali ameondoka, maana kwa makelele anajifanya hivi na hivi na hivi, hivi na vile na vile na vile. Kwa nini? Baraka inaanzia wapi? Nyumbani.
Amina.
Utakapokuwa baraka nyumbani, mpaka kanisani utakuwa ni baraka, mpaka njiani utakuwa ni baraka. Yaani utatamani tu, watu watatamani tu, yule baba anayepitaga hapa hajapita leo jamani, kwa sababu muonekano wako unakuwa unavutia. Pita yako tu itasababisha watu wavutiwe na ule mwenendo wako wa kupita. Mtu aliyeokoka anakuwa ni mfano hata kwa kutembea kwa wale waliochelewa. Nimesema mtu aliyeokoka anakuwa ni mfano kwa mavazi, kwa sauti, kwa kila kitu, yani anakuwa ni mfano. Sio wewe unakuwa mtu ambaye hueleweki msimamo, unakuwa ni mtu uliyekuwa na msimamo, unakuwa sio mtu wa ugomvi. Usiweke kisasi moyoni. Unaona mwenzio amekuudhi, chukua kwanza hatua ya maombi, omba mwenyewe Mungu akuwezeshe, akupe rehema, akutie nguvu, akutakase, akupe ujasiri na hekima ya kuweza kumwendea yule aliyekukosea, umwambie kwa upendo na amani, ili uweze kuishi na amani. Kwa mfano, wanakwaya, mmekorofishana katika mafunzo ya kwaya, mwenzio amekukwaza kitu kidogo kikakuumiza moyoni, unakwenda ibadani, kama amekaa pale, hakika hutakaa pale, utahamia huku, si ndio hivyo? Kwa sababu amekuumiza moyoni, yani huna hata hamu ya kumuona. Haipendezi, hutakwenda mbinguni, pamoja na kuimba kwako, pamoja na kushuhudia kwako njiani. Patana kwanza na ndugu yako ili uweze kuishi kwa amani. Pasipo kupatana na ndugu yako, pasipo kupatana na jirani yako, pasipo kupatana na familia yako, pasipo kupatana na mshirika mwenzio, wokovu wako ni bure. Muombe Mungu wa rehema akuwezeshe kukupa rehema ili uweze kumaliza vizuri. Nilisema mimi nilikuwa na mtu ambaye niliweka moyoni, aliniumiza sana, lakini ilinigharimu mimi mwenyewe, niliumia mimi, nilipata vidonda vya tumbo, nilisinyaa ngozi, napaka mafuta kama sipaki, ninavaa nguo inadumbukia tu kama kwenye kiroba. Haipende, yani sipendezi, kwa sababu niliyempokea hana amani. Ni mtu ambaye ni kinyume cha amani. Kwa hiyo hata nivae nguo nzuri, ndugu, sipendezi. Nikicheka kama ninalia, maana ndani hakuna amani. Nailazimisha amani hii sura kama kizee. Kwa sababu niliyemtunza sio Bwana wa amani. Ndugu, uchungu unakondesha, uchungu unazehesha, uchungu unaumiza, unakukosesha kwenda mbinguni. Ashukuriwe Mungu, niliingia kwenye gharama ya kufunga na kuomba na kuwaomba wale watu ambao wanajua ule ukorofi wetu waniwezeshe kunipeleka mbele za Bwana ili niweze kuachilia. Lakini Mungu wa rehema aliniwezesha nikawa nimeachilia. Hata sasa, yani nilikuwa nikiongea habari hizi ni machozi tu, ni machozi, lakini sasa hivi nina amani, maana yule Mungu ameniwezesha kutoa kile.
Maana yule si aliyenifia msalabani, na makwazo hayana budi kutokea. Sasa ninatunza nini ili nini? Umekorofishana na mwenzio, tengeneza. Yawezekana wengine wanakwaza hawajui kama wamekwaza, maana tuko watu wa aina tofauti. Nenda mweleweshe kwa upendo. Ndugu, unajua siku ile ulifanya hivi na hivi na hivi, kile kitu mimi sikupendi, lakini nimeshakusamehe, usirudie kwa mtu mwingine. Asante kwa kunisaidia. Lakini ambaye hayuko vizuri atasema yule naye kitu kile tu kimesababisha ndio achukie. Lakini kama ni wa ndani ya mwili, ndani ya Kristo, amemkaribisha Kristo ndani yake, atasema Mungu asante kwa sababu umenirekebisha. Maana sisi kwa sisi tunasaidiana na sisi kwa sisi tunaumizana. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa mwenzie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Umeyaweka mangapi machungu moyoni mwako? Unaimba hapa kwaya ukiwa na uchungu, hata ukiimba kwaya, ndugu, hubariki. Kwaya inakuwa inagongana, sauti zinapishana kwa sababu hujatengeneza. Hata ukishuhudia, ushuhuda hauingii ndani ya watu kwa sababu hujatengeneza. Tengeneza wewe na Mungu wako, hata kile utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinapokelewa. Lakini usipotengeneza, ndugu, kazi yako ni bure. Mungu wa mbinguni atusaidie ili tuweze kutengeneza. Mungu wa mbinguni atusaidie ili tuweze kuwa wakamilifu katika yale yanayopendeza. Umenichukia, umekorofishana na mwenzio jana, juzi, leo, tengeneza. Mlilie Roho Mtakatifu akusaidie, usitunze vibaya. Vibaya havikupeleki. Tunza vizuri ili vikupeleke. Mungu wa mbinguni awabariki. Muda wangu.